Ambapo inafanyika tukio la ndoa ambapo Mr. Manyonga anakuja kuchukua mke. Mbele yako ni mmoja kati ya ndugu ambao wamehakikisha kwamba ndoa hii imekamilika. Nazungumza naye atuambie vile ambavyo anamfahamu aliolewa na vile ambavyo anamfahamu alioa. Mambo?
Safi, kwema.
Uko poa?
Poa.
Hivi wanaokutazama sasa hivi wanamtazama nani?
Mimi kwa nimeshtuka. Alikuja kwa nilikuwa mwanangu alomuoa sijamfahamu ni nani. Sasa nasikia tu si Chado Master, si Mr. Manyonga, simfahamu. Ndio kwanza sijui Mr. Nyoka kuja kumuona hapa. Yeye anashangaa wingi wa watu waliojaa. Sikuamini kama Sabina mwanangu kapata mume wa design gani. Lakini ndo nasikia watu waliomuoa mmoja hapo ni wasanii. Sifahamu ni msanii wa nini. Yeye tu watu wanachangamka tu Chado Master si nani sielewi. Sema nimefurahi na sikutegemea kama tokea tukio kama hili la ghafla.
Huyu ambaye ameolewa wewe unamhitaji?
Mtoto wa dada yangu.
Mtoto dada yako. Na dada yako?
Dada yangu mimi ni Zura. Zura.
Zura. Na vile ambavyo unamfahamu ni mwanamke wa design gani? Ama unaweza kusema kwamba Manyonga amepata mke wa design gani hasa?
Amepata. Mimi kwa binafsi yangu kwa sababu mwanangu sijakaa naye sana, lakini mtoto msikivu, mwerevu, ni binti mmoja tu mchakachakalikaji. Kwa kweli sijui nimsifieje mwanangu.
Watu ni wengi sana wamekuja kwenye tukio la ndoa.
Wengi yani tumeshangaa ghafla, tujajua ni kitu yani tukio gani ambalo limekuja kutokea. Lakini tunakuja tuko maana mwanenu kaolewa na msanii. Ni watu tumeshtuka. Wenyewe tulikuwa hatujui ni nani. Kwa kweli tumeshukuru na tumeshtuka ghafla kuona tukio hili la ghafla, tujaitegemea kama itatokea kwa muda huu.
Lakini umejisikiaje za kuona mmoja kati ya watu mashuhuri ama maarufu Mr. Manyonga amemuoa mtoto mama mdogo?
Tumefurahi. Hatujajua kwa anavyomchukua, alivyoenda kuishi naye ni vipi. Kama ni vizuri au hatujajua, maana wasanii na mambo mengi. Yeye hatujajua sasa itakapokwenda huko mwanetu ataishi naye kwa vipi. Sema ametushtukiza jambo la surprise, hatukutegemea.
Wasanii na mambo mengi lakini aliyeolewa yeye hana mambo mengi?
Ana nyinyi mnazidiana.
Kweli? Mbona kama unamtetea yeye?
Hapana, sio kumtetea. Wasanii inajulikana jinsi walivyo. Lakini mwanangu mimi hana mambo mengi.
Yeye sio msanii?
Hapana, sija kusikia kama ana kipaji hicho Sabrina. Sijui, lakini sija kusikia.
Neno moja la baraka kwenye ndoa hii unazungumza nini?
Mimi namwambia mwanangu heri ndio yake akaishi salama na mume wake, wapendane na huyo bwana Manyonga si bwana nani, kama kweli kampenda mwanetu, ampende. Sio tu isiwe ndoa za uji si nini, hapana. Kwa sababu Ramadhani kesho kutwa wakufunga naye ana kumpikia uji ana akaja kumchukua binti yetu Ramadhani ikapita au nani sikukuu ikapita akamwacha. Isiwe hivyo, ikawa jambo la heri. Kama Mungu kaitengeneza basi likawe wazae mpaka wazae tena mpaka wajukuu wazeeke wote.
Amina.
Amina, ndio tunachoomba hicho.
Asante. Nyimbo ambazo zinaimbwa muda huu inaashiria kwamba tayari Mr. Manyoli ama Manyonga ameshamchukua mke. Na kwenye mke lazima kuona wakwe. Huyu ndio mkwe, mjomba wa bi harusi. Tunazungumza naye mjomba. Kwema?
Kwema kabisa.
Furaha yako ni ipi kuelekea kwenye tukio hili?
Mimi furaha yangu mjomba wangu amepata mume, ameolewa, amestirika, ni heshima kubwa sana kwangu mimi.
Unamfahamu mtu ambaye amemuoa mtoto wako?
Kiufupi kwamba huyu mtu sijawahi kukutana naye, ndio kwanza nimeonana naye hapa leo. Kwa hiyo nilipopata taarifa ndo nimekaa nimekuja kusoma barua na mpaka leo nimekuja kumuozesha, ndo nimeonana naye kiufupi.
Lakini ulishawahi kusikia jina lake?
Jina lake sijawahi kusikia. Kwa kweli sijawahi kusikia.
Wala hujawahi kusikia jina la Manyonga? Yaani chochote hujawahi kusikia kuhusu jina Manyonga, labda Mission Impossible hujawahi kutazama wewe?
Yaani kwamba hayo ni majina kutokana na mjomba wangu naye katika muigizaji. Kwa hiyo naona kwamba wamekutana katika makundi yao na hilo jina nalisikia katika labda kwenye vyombo vya habari kama michezo hivi nalisikiaga, lakini kwamba si mwenyewe si mpenzi sana kuangalia angalia hizi ni tamthilia, lakini kwamba hilo jina nalisikiaga mara moja moja sana.
Kuelekea kwenye ndoa kama mzazi, kitu gani ambacho unakumbuka ulishawahi kuzungumza na binti yako? Wakati unaelekea kwenye ndoa bwana, kama mtu mzima, maneno gani ya busara ambayo ulishawahi kumpa?
Nilimwambia tu kwamba anakwenda kwenye ndoa, aache utoto, kwamba ndoa ni ndoa. Umeona? Kwa hiyo aende akaishi vizuri na mumewe ili aweze hata familia yake iweze kupata heshima. Kwamba heshima ya familia yake ni anaitengeneza yeye kutokana atapokuwa ameishi kwenye ndoa yake. Si vizuri kuja na taarifa kwamba mwanenu kuna 1 2 3 vikao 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 vingi, inakuwa haipendezi.
Watu wanaweza kujiuliza Manyoli kaoa kwa shilingi ngapi?
Ni kuoa ni ndoa, ndoa ni muhimu, pesa ni kitu kidogo sana. Yaani hata kama yaani kwa Waislamu hata kama utatoa msaafu ninaruhusiwa kuoa. Sio kwamba ni pesa kwamba utaje milioni 10, milioni 30 labda ndo umeoa ndoa kubwa, ni hamna chochote. Cha umuhimu ni dua, ni makubaliano ya watu wawili na kwenda kuishi ndio kitu muhimu sana.
Lakini mjomba, fungu lako ulichukua. Wewe kama mjomba, fungu lako ulichukua. Wewe ulichukua shilingi ngapi?
Hayo ni masuala ya kifamilia hayo.
Wewe kama wewe, sio familia hapa, ni wewe sasa mjomba.
Hilo swala bado halijakaa kifamilia. Hilo bado halijakaliwa kifamilia. Ila kwamba tumeombea kwanza lipite ili swala, alafu kama familia tutakaa tutajua tunafanyaje.
Mjomba, mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Yeah. Bana, miongoni mwa watu mashuhuri ambao wamehudhuria kwenye tukio hili la ndoa ni ndugu yangu hapa Sheila Star. Moja kati ya watu ambao kama utaamua uwafollow kunako mitandao ya kijamii huwezi kuwa na stress hata kidogo. Mzee wangu inakuwaje?
Niko poa, niko fresh, mambo ni mazuri. Kilichonistaajabisha, nimefika kwenye sherehe, bahati mbaya bahati nzuri, sijui kwa ikanzu niliovaa wakanifananisha kaja mimi ndo bwana harusi. Nakwambia ndugu yangu, hey, madam alifika hapa dadangu akaja mimi ndo bwana harusi, akanipiga sana picha, nikasema kwa sababu Manyo ni kaka yangu na mimi ni ndugu yake, sio kitu kibaya.
Wakataka kupe mke?
Nimependa kwa Mwarabu leo nimeona ndoa kama 8. Kwa hiyo naamini Mungu atafanya vizuri, wataishi kwenye maisha yao mazuri na watafanikisha jambo. Yes.
Nikitazama watu ambao wamehudhuria kwenye tukio hili la ndoa, asilimia kubwa ni watoto. Wadogo, vijana, watu fulani ambao sio watu wazima kihivyo. Hii inaashiria nini hasa?
Hiki ni kitu cha baraka na tumeona nguvu ya umma. Kazi yao nzuri, nafanya vizuri, na ukiona watoto wanahudhuria wengi sehemu moja, basi ujue hapo kuna baraka. Kama watoto wanavyopenda pipi, basi ndoa itaenda kuwa kama misri ya pipi. Itakuwa tamu na itaisha ladha. Yes.
Watu wanasema watu wengi ambao wanaoa kipindi hiki kuelekea mwezi wa Ramadhani kama ndoa zao sio ndoa za maana, kama ndoa za uji hivi. Kama ni mtu ambaye unafahamu baadhi ya maneno fulani ya dini, kipi ambacho kinakuingia ukisikia maneno kama haya?
Mimi ninachoamini hamna ndoa ya uji. Ndoa ni ndoa. Hakuna ndoa Ramadhani wala hakuna ndoa ya mkeka. Ndoa ni ndoa. Wameamua, Mwenyezi Mungu atawafanyia mkono, atawatilia mkono, atawafanyia wepesi katika ndoa yao. Hakuna ndoa ya uji wala hakuna ndoa ya Ramadhani. Wewe kama unataka kuoa oa, hata ikiwa ndoa ya mkeka, kikubwa mmeoana, basi Mwenyezi Mungu analijua hilo swala na lina baraka ndani yake. Shukrani sana.
No, watu wanaweza wakajiuliza kwamba Manyoli na Sheila wana ukaribu gani hivi? Kwa nini wameonekana maeneo kama haya?
Unatunganisha kwenye sanaa na ni familia kiujumla. Tunakutana kwenye sanaa na ni familia kiujumla. Yes, mimi na Manyoli ni familia kwenye sanaa, lakini pia tunakutana katika mianjo ya kifamilia.
Neno moja kuelekea kwenye ndoa hii.
Waendelee kustahimili, kila jambo zuri lina changamoto. Basi waendelee kustahimili, inshallah watafika salama.
Shukrani sana.
Mimi nafurahi kwa sababu ni siku ambayo katika sherehe za binadamu kuzaliwa, kuoa ama kuolewa na kufa. Kwa hatujui kesho yetu, labda kinakuja tena inayokuja ni labda ni umauti, labda watu kulia, lakini kwa sasa tupo kwenye sherehe, tufurahi, tusherehekee kwa pamoja. Nalo hili lipite. Mke wangu najua utaisikiliza hii clip. Nipende mtarajiwa inshallah, mke wangu mtarajiwa. Kauli yangu moja kwako, nipende nami nitakupenda sana. Mimi ni mjinga na ni mpumbavu sana ninapompenda mwanamke, na huwa najiachia sana kwa sababu nakuwa na mapenzi ya dhati. Huwaga sina muda wa kukudanganya. Unajua kazi zangu, unajua shughuli zangu, password zangu unazijua mpaka za hela sasa hivi, kwamba wewe mwenyewe unajua password zangu, sijui akaunti zangu za mitandao, sijui TikTok, sijui Facebook, sijui Instagram, zote unajua, na unaingia DM unaona kila kinachojiri. Mimi nachoomba usinirudishe nyuma kwenye kazi, usinifanye niwe na mawazo nisifurahie haya maisha. Bado binti mdogo, unatakiwa uje na chachu ya kunifanya niendelee kuwa bora katika maisha yangu. Niliyoyapita na yajua mimi, hupaswi kuyajua. Na kuahidi utafurahi na utafurahia maisha yako yote yaliyobaki, kwa sababu nilisema nikija kukita goti kumuoa binti yoyote yule, basi atafurahi. Na kuambia mke wangu, utafurahi na utaenjoy sana, hutosikia madhira wala karaha. Mr. Manyonga Maproso, nitaunguruma huko, lakini nikirudi kwako nikusikilizana. Sumu yangu ni moja tu, sipendi matukio. Jifunze kuishi na mimi. Mimi ni mwanaume ambaye hata nikigundua kwenye simu kuna mtu unachati naye, nakuchukia. Nakuchukia, na nikisema nakuchukia, nakuchukia kweli. Kwa jitahidi tu. Jitahidi. Yaani hata nikikuta namba ya simu sio ovyo ovyo nitakuuliza hii namba umempa nini. Kwa jitahidi kuwa mtulivu, msikivu, tusongeshe maisha yetu. Kuwa mwanamke ambaye unaleta mawazo ili tufike mbali.
Akiongea kwa masikitiko na upendo hali ya juu. Huyo ni Manyoli Mdudu, leo ndo anaenda kuoa.
Kwani Solo iko wapi? Solo? Solo, mbona watoto wananipanda panda kichwani hapa?